Shalom, shalom. Karibu katika Biblia Maishani Mwetu. Na siku ya leo tutakuwa na kichwa kinachosema onyo kuhusu ibada ya sanamu kwa nyakati zetu. Utakuwa nami msimulizi wako Joshua Sebastian pamoja na Jacqueline. Karibu. Je, umewahi kujiuliza ibada ya sanamu ina maana gani katika nyakati za sasa? Katika siku za kale, watu walichonga sanamu na kuziabudu. Lakini leo, ibada ya sanamu inaweza kujificha katika maisha yetu ya kila siku kwa njia za kisasa. Jiunge nami katika video hii tunapochunguza mifano 10 ya ibada ya sanamu katika ulimwengu wa sasa. Usiondoke,
maana ujumbe huu ni muhimu kwa maisha yako ya kiroho. Mfano wa kwanza ambapo ibada ya sanamu imejificha katika maisha yetu ya kila siku ni kwa kuwathamini wanadamu kupita kiasi. Mfano, watu wengi leo wanawapenda na kuwafuata viongozi wa kisiasa au kidini kama miungu. Wanawaamini kwa kila kitu, hata wakati wanaenda kinyume na maadili ya kiroho. Biblia katika Yeremia sura ya 17 na aya ya 7 inasema, heri mtu anayemtegemea Bwana na ambaye tumaini lake ni Bwana. Je, unamtegemea mwanadamu kuliko Mungu? Tafakari hilo. Mfano wa pili ni kupenda mali na utajiri kupita kiasi. Mfano, watu hutumia muda wao wote wakikimbiza mali na utajiri, wakiwa tayari kupoteza uhusiano wao na familia, jamii na hata Mungu. Biblia katika Mathayo sura ya 6 na aya ya 19 inasema, msijiwekee hazina duniani ambako nondo na kutu huharibu na ambako wezi huvunja na kuiba. Utajiri ni mzuri, lakini ni wa muda. Usisahau kuwekeza kwa Mungu. Mfano wa tatu ni vikundi vya kijamii na mitazamo. Mfano, baadhi ya watu wanaweka vikundi vya kisiasa au kijamii juu ya imani zao. Wanakuwa wafuasi wa itikadi za dunia badala ya ukweli wa Mungu. Biblia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na aya ya 4 inasema, kwa maana watu wanaposema mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, si watu wa kidunia? Unachoshirikiana nacho, je, kinaimarisha imani yako au kinakupoteza? Mfano wa nne, kuwainua wasanii na watu maarufu kupita kiasi. Mfano, watu maarufu wanapewa heshima ya kupindukia. Wengine huiga kila kitu kuhusu maisha yao, wakisahau kufuata mfano wa Kristo. Biblia katika Waefeso ile sura ya 5 na aya ya 1 inasema, basi iweni wafuasi wa Mungu kama watoto wapendwao. Kumbuka, Yesu pekee ndiye anayestahili kuwa kielelezo cha maisha yako. Mfano wa tano, Teknolojia na mitandao ya kijamii. Mfano, simu na mitandao ya kijamii zimechukua muda mwingi wa maisha yetu. Tunatumia saa nyingi kwenye simu, lakini hatuna muda wa kusoma neno la Mungu au kuomba. Biblia katika Waefeso sura ya 5 aya ya 15 na 16 inasema, zingatieni basi jinsi mnavyoenenda, si kama wapumbavu, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana siku hizi ni za uovu. Hivyo punguza muda wa mitandao ya kijamii na ongeza muda na Mungu. Mfano wa sita, kudumisha mila na tamaduni za zamani. Mfano, baadhi ya watu bado wanashikilia mila za kutoa kafara kwa mizimu, wakisahau kwamba Yesu Kristo alitoa dhabihu ya mwisho kwa ajili ya dhambi zetu. Biblia katika Mathayo sura ya 15 na aya ya 6 inasema, kwa sababu ya mapokeo yenu mmebatilisha neno la Mungu. Hivyo basi, toa heshima kwa mila zinazomheshimu Mungu pekee.
Sanamu na ishara za dini. Mfano, baadhi ya watu wanategemea sanamu au picha kwa ajili ya ibada, wakizipa nafasi ya Mungu wa kweli. Nukuu ya Biblia: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Kutoka mlango wa 20 mstari wa 4. Mungu ni roho, mwabudu kwa roho na kweli. Kuwathamini maadili ya kibinadamu zaidi ya ukweli wa Mungu. Mfano, baadhi ya watu wanapenda kusimamia kazi au maadili ya kibinadamu badala ya kulitii neno la Mungu. Nukuu ya Biblia: kwa maana wanaposema wao wenyewe ni wenye hekima, walipumbazika. Warumi mlango wa 1 mstari wa 22. Tii maadili ya Mungu, si ya dunia. Kutegemea usalama wa kisaikolojia badala ya Mungu. Mfano, watu wanapenda kutegemea akiba zao za fedha au bima kwa amani ya akili badala ya kumwamini Mungu. Nukuu ya Biblia: wale wanaomtumainia Bwana watakuwa kama mlima Sayuni. Zaburi mlango wa 125 mstari wa 1. Mungu pekee ndiye usalama wa kweli. Miradi ya jamii na upendo wa binadamu. Mfano, baadhi ya miradi ya kijamii inalenga kutukuza wanadamu badala ya kumletea Mungu utukufu. Nukuu ya Biblia: kwa maana kila mtu hutafuta faida yake mwenyewe, si faida ya Kristo Yesu. Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 21.
Fanya kila kitu kwa utukufu wa Mungu. Onyo la mwisho. Ndugu zangu, ibada ya sanamu sio tu kuhusu sanamu za mawe na miti. Inaweza kuwa chochote kinachochukua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Kumbuka, Mungu alituonya wazi, msiwe na miungu mingine ila mimi. Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3. Asante kwa kutazama. Kama umependezwa na ujumbe huu, tafadhali like, subscribe na share na wengine. Tukutane tena kwa ujumbe mwingine wa kiroho. Mungu akubariki. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa muda na wakati kama huu. Asante, naomba utuwezeshe tuweze kukuabudu wewe Mungu wa kweli na sio sanamu. Amen.